Na mtazamaji wa Global TV Online, Global TV Online tumefika hadi eneo la Magole mwisho hapa jijini Dar es Salaam, ambapo inasemekana usiku wa kuamkia leo umetokea uvamizi wa maduka mbalimbali ya eneo hili na kuibiwa vitu mbalimbali, na pia ziko bajaji ambazo zilikuwa zinapaki eneo hili nazo zimeibiwa, na pia inasemekana walinzi ambao walikuwa wanalinda eneo hili nao hawajulikani walipo hadi sasa. Na sisi tukaona si mbaya tuweze kufika hapa na kujua ni nini kilitokea na wakazi wa eneo hili basi wanalizungumziaje swala hili ambalo limetokea katika eneo lao. Mbele ya kamera nimesimama Felista Masela, lakini nyuma ya kamera amesimama Kamonga. Twende pamoja tukasikilize wakazi wa eneo hili.
Biashara ndio ambayo kazi inatutegemea, na wengine isitoshe watu wana familia na mambo kama haya yani yamekuwa ni mageni kwetu, lakini hapo nyuma kulikuwa kunatokea matukio tu madogo madogo, lakini hii sasa I say imekuwa too much.
Taarifa za uvamizi huu ulizipata saa ngapi au ulisikia makelele popote pale ambapo ulipokuwa?
Hao watu inasemekana kwamba walikuwa wana silaha na walivyokuja wakavamia, na wakuvamia hapa kuna sehemu nyingine ambazo pia wamevamia. Na taarifa hizi nimeletewa asubuhi, nilikuwa nyumbani nimelala, akaja mtu jirani akaja kunitaarifu kwamba dukani kwako kumevamiwa na mmeibiwa. Sasa nikatoka nikaja hapa dukani kuja kuona mazingira, kweli wamevunja na wameiba. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo ilivyokuwa.
Katika duka lako wameiba vitu gani?
Katika duka langu wameiba pesa zenye thamani ya milioni 7 na simu 4 pamoja na vitu vingine vidogo vidogo tu ambavyo walivyochukua vikawasaidia. Kwa hiyo vitu ndio hivyo tu, hamna vingi ambavyo vilichukua vingine.
Kwa jina naitwa Queen Mafagu. Mimi ni mfanyabiashara katika eneo hili la Magole stendi hapa. Leo asubuhi by mida ya saa 12 nimepigiwa simu na jirani yangu kuwa ofisini kwangu kuko wazi, anahisi mazingira si salama. Ndo nikatoka nyumbani nikaja hapa. Nimefika kweli nikakuta ofisini kwangu kumevunjwa, watu wameingia, wameniibia vitu vyangu nilivyokuwa navyo nimeweka ofisini humo. Mimi natoa huduma za uwakala wa CRDB benki na huduma za Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa. Kwa hiyo nikakuta vitu vyangu havipo, zikiwemo simu zangu, mashine ya CRDB na pesa zilizokuwa ziko ofisini, vyote nikakuta hakuna.
Mimi ninaitwa Daniel Kingwena Lucas, ni mwenyekiti wa shina namba 3 Magole A, ambapo ndo sehemu ya tukio.
Wakati tukio linatokea, labda wewe ulikuwa wapi?
Nimepata taarifa asubuhi kama kiongozi wa sehemu husika. Baada ya kufika hapa ndipo nilipokuja nikakutana na yaliyokuwa yamejiri katika eneo hili.
Ni maduka mangapi labda yalifanyiwa uvamizi huo na ni vitu gani hasa ambavyo vilichukuliwa?
Ni maduka manne ambayo yamevamiwa. Walilenga maduka ambayo yalikuwa yameandikwa na Tigo Pesa pamoja na hardware. Hapa duka la kwanza waliingia wakachukua pesa iliyokuwepo pamoja na simu za kazi, wakachukua na mashine ya uwakala CRDB. Kama unavyoona bango hilo hapo nyuma, wamechukua mashine wameondoka nayo. Ndo wakaingia duka la pili hapa la Bwana Hemedi, na hapo pia kwa wamechukua pesa iliyokuwemo ndani na vile vile wakaondoka na simu 3.
Lakini kuna taarifa ambazo pia tumezipata kwamba kuna baadhi ya vyombo vya usafiri navyo vilichukuliwa katika tukio hilo la uvamizi. Kwa hilo unalizungumziaje pia?
Ni kweli hapa zimeondoka bajaji 3. Kwa haraka haraka, mtu mmoja ambaye nilimfahamu kwa jina anaitwa Bwana Kibohi, bajaji yake aina ya TVS iliondoka, ila wale wawili kiukweli wanalaza hapa lakini siwafahamu. Lakini ni kweli tumekutana nao polisi, wanatoa taarifa, ni kweli bajaji zao zimeondoka.
Na wakati bajaji hizo zinachukuliwa ni kwamba eneo hili hakuna ulinzi wowote, na kama kwa sababu inajulikana kama ukiweka chombo cha usafiri sehemu ambayo umelaza lazima kunakuwa kuna ulinzi. Kwa upande wa ulinzi ilikuwaje pia?
Unachosema ni kweli ndugu mwandishi wa habari. Hapa tunao Wamasai ambao wanalinda mtaa huu, lakini mpaka hivi ninavyoongea na wewe asubuhi baada ya kupata taarifa tulipofika hapa hatujamkuta Masai hata mmoja. Zaidi tuliokota rungu zao hapa na mashuka ambavyo polisi wameondoka navyo kituo cha polisi.
Huwa wako Wamasai wangapi wanaolinda?
Wamasai hapa ni wengi, wanaweza kufika aidha hata 10. Ni wengi kiukweli, lakini kwa sababu si kwamba nimewaajiri mimi siwezi kuwatambua kwa majina au kwa idadi yao kamili, lakini kwa kisia kama 10, wakipungua ni 8.
Na mkijaribu labda kuwatafuta kwenye upande wa kimawasiliano kujua labda wako wapi, hali inakuwaje? Mmepata labda majibu gani kujua kama labda wao wenyewe walikimbia tu kwa hofu?
Hapo sitaweza kusema kwa sababu gani. Baada ya tukio kutokea, mtu wa kwanza aliyepewa taarifa ambaye mara nyingi ndio tuseme kwamba ndio anayewamiliki hawa Masai, maana ndio walioleta hapa, kama Wamasai kama tabia yako unavyoijua, mmoja akija wengine huoga wanaambukizana, wanakuja, wanakuja, wanaambizana, wanakuja. Kwa hiyo alikuja mmoja ambaye anatambulika kwa jina lake Wile. Wile ambaye asubuhi alipigiwa simu saa 10 hiyo baada ya mwajiri wake kupata taarifa, simu yake iliita mara moja ikapokelewa kwa mtu kwa midhiri kama amekabwa hivi. Lakini baada ya hapo simu ikakatwa, waliporudi kupiga mara ya pili simu haikupatikana.
Na vipi taarifa hizi mmeshazifikisha kwenye vyombo husika? Walivyofika hapa wamefanya ukaguzi na si ndio?
Ni kweli tuliondoka baada ya kupata taarifa, tuliondoka Kitunda baada ya kujieleza katika kituo kidogo cha Kitunda, wakatuambia kwamba tatizo letu litatatuliwa tutakapofika Stakishari.
Je,
Tumeenda pale tumeandikisha, kweli polisi wameshafika hapa, wamechukua maelezo na wameshaondoka.
tukiachana basi na labda na vyombo vya usafiri, simu zilizochukuliwa, hivyo vinaweza vikawa na thamani, lakini haviwezi kuzidi thamani ya uhai wa mtu. Wamejipangaje sasa kuweza kuwafuatilia Wamasai wako wapi? Kwa sababu mpaka sasa nyinyi wenyewe mnasema hamjui walipo na hamjawapata.
Ni kweli mpaka sasa hivi tunasubiri taarifa, maana taarifa ambayo si rasmi ni kwamba bajaji moja ilikuwa imefungwa GPRS, ambapo ilitaarifiwa kwamba imeonekana katika mtandao imeonekana kwamba ipo Kibaha. Lakini vile vile askari waliondoka kutoka kituo cha Stakishari kwa ajili ya kwenda kuifuatilia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujajua kinachojiri kwamba kinaendelea nini, maana hatujapata taarifa yote ile. Tuna imani kwamba watakapofika pale ndipo tutaweza kujua kwamba wale Masai wamekutwa au hawajakutwa.
Na tukio hili ni kwa mara ya kwanza linatokea katika eneo hili au ni tukio ambalo linatokea mara kwa mara?
Tukio kubwa la namna hii ni mara ya kwanza. Tofauti na udokozi tu unakuwa ukitokea, lakini mara nyingi wanakuwa ni watu wa hapa hapa, lakini udokozi mdogo mdogo tu wa kawaida ambao huwezi kukosa mtaani.
Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye mmemuhisi labda anaweza akawa amehusika katika ile.
Ndugu mwandishi wa habari, itakuwa ni mapema mno kutamka hivyo, kwa sababu hili ni swala ambalo limewagusa watu, na kwa sababu lipo kisheria zaidi tusharipoti polisi, kwa na imani kwamba ngazi ya polisi yaweze kutoa taarifa kama hiyo.
Na hakika basi kwa upande mnaweza mkaisaidia polisi kwa kiasi fulani.
Kwa kulingana na maelezo tunayotoa ni kwamba sisi ndio walengo, ndio waathirika, na ushahidi unavyokwenda kuelekea ni pale kulingana jinsi tunavyojieleza, na kama hivyo kama nilivyokuambia kwamba bajaji imeonekana Kibaha, kama kweli itakuwa imeonekana Kibaha, nadhani kwamba ushahidi na vielelezo vyote viweze kupatikana.
Jina langu naitwa Wambura Agostino. Mimi nilipopita hapa gari ilikuwepo hapo nyeusi ambayo sijui. Mimi ni mkazi wa eneo hili hapa Magole mwisho hapa. Mimi nimeamka naenda machinjioni kufata nyama buchani.
Leo huyu.
Sasa bado ya kuwa mimi naelekea mbele, gari ndio imefika tunapanda, bajaji zikapita mbili. Baada ya kuwa tumefika Kibeberu tena, waliopanda gari nao wakasema kuna gari limefika pale nyeusi Aria. Baada ya kuwa imefika pale, mimi ndio nikawa nimempigia, ndio nikawa baada ya kutoka hapa ni kwanza, kabla hatujapanda gari ndio napanda gari nikapigiwa simu, bana, duka la kaka yako liko wazi. Mimi naye nikachukua jukumu la kumpigia simu, duka liko wazi. Mimi nikaenda machinjioni kufata nyama. Nilivyorudi, baada ya kurudi kakuta kweli walikuwa wamevunja hapo. Baada ya kukuta wamevunja hapo, ndio tukakuta kuangalia, kumbe na maduka mengine yamefanyaje, yamevunjwa.
Unadhani zile bajaji ambazo uliziona zikiwa zinapita njiani wakati ulipopanda gari ndo zile ambazo ziliibiwa eneo hili au ni nyingine tofauti?
Kwa kweli zile bajaji mimi sikuweza kuzitambua kuwa zimetoka eneo hili, ila mimi zilinipita njiani. Zilipita njiani, sikuzitambua kuwa zimetoka eneo hili, na sikuweza kutambua kwa haraka haraka kuwa eneo hili kuna uvamizi.
Mbili zilipita.
Na mtazamaji wa Global TV Online, tulipojaribu kumtafuta mwenyekiti wa serikali za mitaa wa Magole ili kuthibitisha tukio hili ambalo limetokea katika eneo lake, tulijitahidi kumtafuta kwa njia ya simu, lakini majibu yake yalikuwa kama hivi.
Unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.